Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, tuko na JB, heshima yako.
Marhaba. Mzima.
Hongera, unazidi kunawiri.
Asante sana.
Nice. Leo umekuja kuzindua movie ya Inatosha ambayo inaingia kwenye MPTV, lakini pia mmetuambia ile tamthilia ya Bongo Dar es Salaam pia soon itaingia kwenye MPTV. Mbali na hayo yote, tuambie the exclusivity kwenye Inatosha.
Inatosha, nafikiri Ray ndio yuko katika nafasi nzuri ya kuongea. Lakini leo kabla sijajibu kuhusu Inatosha, leo tumekuja kufanya vitu vitatu. Kuelezea vitu ambavyo vipo ndani ya platform yetu ya MPTV. Kwamba Inatosha sasa inaingia, lakini Kiu ya Kisasi, tamthilia yangu ambayo ilikuwa pia inaonekana muda mrefu kwenye vituo vingine vya television, iko tayari imeshaingia. Lakini tuna mpango pia wa kununua Bongo Dar es Salaam na Inatosha. Nikirudi kwenye Inatosha, ni filamu ambayo imeaktiwa Zambia. Imeaktiwa na waigizaji wa Zambia pamoja na Tanzania. Tanzania alitoka Ray Kigosi pamoja na Kajala Masanja. Ni filamu ambayo inaelezea nini, kuna nini, what's so special kwenye Inatosha. Naomba niache hiyo. Naomba niache iwe surprise. Inatosha ni nini? Unajua jina lenyewe pia linachanganya. Inatosha. Inatosha nini? Ni masuala ambayo watu wengi wanataka kujua. Nikisema naona nitapunguza ladha. Waingie katika platform yetu ya MPTV, wataona filamu hiyo. Filamu hiyo hatujai download bado, sababu bado tutafanya uzinduzi mwingine mkubwa, alafu ndio tutaingiza. Lakini sasa hivi ukiingia unaweza ukaona vitu vingine. Unaweza ukaona Kiu ya Kisasi, unaweza ukaona Dat, unaweza ukaona tamthilia nyingine ile ya Siri Mtungi, unaweza ukaona Nipe Changu, unaweza ukaona zile filamu za Kanumba za zamani zote tumeziingiza mle ndani, na filamu zetu zingine zote nyingi za zamani zimetuingiza. Ni platform ambayo imeshiba. Unalipa shilingi 1999 tu kwa wiki. Alafu unalipa 6999 kwa mwezi. Na kwa kukudokezea tu, sasa hivi ukiingia ni free kwa siku mbili. Nimelipa mimi tayari.
Nice. Mbali na hilo pia umetuambia before tulikuwa tunakufahamu kama ambassador wa MPTV, lakini leo umetupa exclusive kwamba wewe ni ambassador wa MPTV. Ilikuwaje hii na lini ilianza? I mean, wewe ni shareholder, I mean.
Na kivishare vidogo jamani, sio vingi, tusiye tukatafutana. Vishare vidogo tu, na hivi nimepewa kutokana na kazi kubwa niliyoifanya.
JB, tukikutoa kama producer mkubwa pia una stand kama mwigizaji. Tukikutoa kama mwigizaji una stand kama CEO wa Jerusalem. Tukikutoa hapo pia una stand kama tunasemaga godfather wa Wema Sepetu. Ametrend this week kwamba kuna videos zili trend, akapelekwa kwenye bodi ya filamu, akasimamishwa kwa muda ambao haujatajwa exactly. Nini cha kusema kama baba ambaye huwaga unaonekana baba mlezi kwenye masuala ya filamu kwa Wema Sepetu?
Nafikiri kwa sasa si wakati mzuri wa kuzungumza kuhusu Wema Sepetu. Wote tunajua yuko katika matatizo, na kitu kizuri cha mtu anapokuwa katika matatizo ni kumwombea aweze kutoka katika matatizo, na ndicho anachokifanya. Lakini nini cha kumwambia, nini cha kufanya? Nafikiri mtu sahihi wa kumwambia ni yeye. Napotoa kile ambacho nataka kumwambia, kama labda nakukaripia ama kumshauri ama kutoa ukali na watu wengine wakasikia, sidhani kama iko sawa. Mimi kwa nafasi yangu nafikiri ninatakiwa nimuone, na nayo hiyo nguvu ya kumuona na kuongea naye na kuona kitu ambacho kinafaa. Lakini kwa sasa nafikiri tukimwambia mtu anapokuwa katika problem, hatua ya kwanza ni kumwombea atoke katika matatizo. Nafikiri amefungiwa kama ambavyo tumesikia, kuna yeye anategemea mkate huo, kwa hiyo ni kumwombea kwamba kipindi chake kiwe kifupi, arudi kawaida na arudi kama mwigizaji. Tunamhitaji kama mwigizaji, ni mwigizaji mwenye talent pamoja na matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo hatuko katika kuongea, kumshauri na vitu vingine. Nafikiri the best way sasa ni kumwombea.
Na maamuzi ya bodi ya filamu kumfungia kwa muda ambao haujatajwa kwako unayachukuliaje?
Ile ni taasisi ya serikali, unataka kusema nimeyachukuliaje?
Sawa. Wasanii sasa hivi wamekuwa trending, yani trend ya video za faragha kwa wasanii zimekuwa nyingi sana. Wewe ni mtu ambaye ulikuwepo kwenye movie nadhani miaka 10, zaidi ya 10. Una nini cha kuambia wasanii wenzako, either wa Bongo Movie, Bongo Flava na yoyote ambaye anafanya sanaa kwenye hivi vitu ambavyo vinasambaa sasa hivi kwenye mitandao?
Sijui kwa nini mnafikiri kuhusu wasanii tu, lakini ni jamii nzima ya Tanzania. Jamii ya Tanzania sasa hivi sijui kuna kitu gani, hata nchi inatakiwa iombewe sana. Watu wanapenda mambo mabaya. Yaani watu wanapenda kuona hivyo vitu. Watu wanapenda kuona vitu ambavyo sio vizuri ukichunguza sana. Hata hivyo video na nini ambazo zimetrend, watu wanapenda pia kuona. Hii ni kitu cha ajabu. No, sio kitu cha kucheka, ni kitu cha ajabu. Kuna siku moja mimi nilikuwa Facebook. Kabla sijatoka. Kuna mtu mmoja sitapenda kumtaja. Alinishangaza sana na nikaogopa kuona dunia iko hivi. Alituma kwenye posti yake sehemu za siri za mwanamume siku ya kwanza. Watu wakasema astaghfirullah, wewe ulaniwe wewe, mbona unatuma mambo mabaya? Comments zilikuwa karibu 1000 zikilani. Kesho yake yule mtu akatuma sehemu za siri za mwanamke. Watu wakalaani sana, comments za kulani zilikuwa nyingi. Siku ya tatu akafanya hivyo hivyo, lakini siku ya nne ndio nilikutana na kituko ambacho sitakisahau katika maisha yangu. Yule mtu akaandika, jamani, nimeshatuma vitu, nimetayarisha group la WhatsApp la watu wakubwa, anayetaka kuona hivi vitu aandike, aweke. Huwezi kuamini, Mwenyezi Mungu ananisikia, namba zaidi ya 1000 ziliwekwa pale. Sasa hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba watu wanapenda kuona vitu vibaya, na ndio kitu ambacho mimi kinanishtusha sana. Yaani macho ya watu wanapenda kuona, masikio ya watu, hata nyimbo ama sinema, watu wanataka kuona vitu vibaya vibaya, watu wanataka kuona vitu ambavyo havifai. Na hii ni mbaya sana. Yaani huku tunakokwenda ni mbaya kuliko hiki ambacho tunachokiongelea. Watu wanatakiwa wabadilike, wazazi wanatakiwa wafundishe watoto maadili. Yaani hivi vitu zamani hata kuingia katika film zile za wakubwa ilikuwa ni kazi. Mimi nakumbuka wakati niko form 6 ndio nilikwenda kuangalia filamu ya Kikubwa wakati nasoma Tanga hapo Patlal. Nilikwenda kuangalia filamu ya Kikubwa ya kwanza. Na nilivyokwenda, yani nilishangaa sana. Na by that time nilikuwa nafikiri nilikuwa above 18 nafikiri, sina uhakika. Lakini ndio nilikwenda kuangalia hiyo. Lakini kabla ya hapo, na ilikuwa haina hizo sehemu kubwa sana za mambo ya Kikubwa. Si unanielewa? Kwa hiyo ilikuwa strictly, ilikuwa mtu hawezi kuona, watu hawapendi kuona hivyo vitu sana kuliko sasa hivi. Sasa hivi mpaka watoto wadogo, hata watu wazima, ukichukua simu zao watu wanaweka mapassword, lakini ukitoa mapassword ukiangalia vitu vilivyokuwa mle ndani utaweza kukimbia. Kwa hiyo maadili nalo ni tatizo kubwa, ingawa wazazi wengi nao wanapenda kuangalia vitu vibaya. Kwa hiyo tusiangalie wasanii, tuangalie jamii ikoje sasa hivi. Ingawa ndio wasanii kama kioo cha jamii ambao wana reflect maisha ya watu, wanatakiwa kuongoza watu ili wapende vitu vizuri, yani kufundisha maadili. Lakini jamii pia inatakiwa ibadilike makanisani na misikitini. Na chukua nafasi hii kuambia mashehe pamoja na maaskofu na mapadri, tunatakiwa tukemee. Macho ya watu yanapenda vitu vibaya, ingawa imesemwa ndio siku za mwisho, lakini tusikubali tu kwamba ni siku za mwisho, tukemee hivi vitu. Wengi, hata wewe unafikiri umeweza kuona, wengi wanarushiana. Mtu kama hajaiona anakwambia bwana nipostie, bwana nipostie tafadhali, nipostie. Upostie, unataka kuona nini? Na akiona bado atarudia tena kuangalia, bado atarudia tena na kuangalia. This is bad. Mbaya, mbaya sana. Yeah.
Tuchukue take wa Bongo Flava na watu wa Bongo Movie ambao sometimes Bongo Flava unasikia ina maneno ambayo hayako vizuri, yani kimaadili, yanakuwa yanashawishi au yanapromote hivi vitu vibaya, na wale wa Bongo Movie ambao movie haiwezi kuisha mpaka tuone baadhi ya scenes za kikubwa, na mostly movie zao zinavyotoka haziwi age restricted. Chukua nafasi hii kuongea nao.
Naogopa kuzungumzia tasnia ambayo sio yangu. Mimi unajua the problem ya kwangu mimi ni kwamba nafasi niliyokuwepo niko karibu sana na watu. Kwa hiyo si mara nyingi maonyo kama haya napenda kuongea nao watu personal. Unapoongea hivi as a group, wengine wanaona kwamba amechukua nafasi hii kwa sababu anahojiwa kutukemea, kutafuta kiki na vitu vile vingine. Na mimi siko huko. Nimetengeneza jina langu kwa zaidi ya miaka 20 bila kiki, bila tatizo lolote. Kwa hiyo kitu ambacho nakutana nao mara kwa mara na tumekuwa tukiongelea hili. Nafikiri that's the best way ya kuongea nao wenzangu pamoja na watu wengine. Lakini hili ni tatizo kubwa sana ambalo si wasanii tu, ni jamii pia inatakiwa ifahamu. Kwa sababu tunaweza tukazungumzia nyimbo pamoja na nani na filamu za kwetu. Lakini akina Beyonce na kina nani wanapiga hizo chupi.
Na vichupi vyao hivi tena sasa hivi vichupi vinakwenda mbali kabisa. Ukikaa ukiangalia vizuri unaweza kuona vitu vibaya sana na zinapigwa katika TV zetu. Kwa hiyo unaweza ukasema unafungia za kwetu, lakini hizo zingine zinaonekana. Sasa nyingine hata kufungia mimi naona unawakosea vijana. Kwa sababu utafungia za kwetu, lakini zile zingine watu wanaangalia, na sababu ni kwamba watu wanataka kuona hivyo vitu. Kwa hiyo inaanzia hapa kichwani. Kichwani ndipo panatakiwa paanze kurekebishwa kwanza. Kwamba jamani, hivi mna vitu mnavyovipenda ni nini? Umeelewa? Kwa sababu ukumbuke hao nao wanafanya biashara, wanapeleka vitu ambavyo watu wanavipenda. Umeona tatizo lililopo eh? Kwa hiyo kama tuna, kwa mfano kama hivi vitu visingekuwa vinapendwa, visingetengenezwa. Umeelewa? Si support, lakini ninakemea kwamba tunatakiwa, ndio maana nimesema mapadri, mashehe, wembo wajitahidi tena huko. Na sisi wazazi na watu wazima ambao tulipita katika nyakati ambazo zilikuwa safe, tujaribu kukemea hivi. Watu macho ya watu wanapenda kuona vitu vibaya vibaya, it's a problem. Na kama wanapenda kuona vitu vibaya, wafanyabiashara wanaangalia watu wanapenda kuona kitu nyingi, watawatengenezea hivyo vitu. Na ndio tunakwenda sasa kibaya, tunakwenda hatujui, ndio tunakwenda hivi. Ndio tunakwenda mwisho wake tutatengeneza sasa vitu ambavyo sasa watu wako uchi kabisa. JB na tumbo lake ile anapita iko uchi. Ndio tunakoelekea. Ndio tunakoelekea tukifanya mchezo. Unajua haiendagi pa. Kwa mfano, I'll give you an example. Unapomwona jambazi anavunja mlango, ameshika chombo cha moto na kuvamia, hakuanza vile. Ile ni hatua kubwa, ni hatua kubwa ile. Alianza udokozi, akasogea kidogo, akaja anakaba mtaani, mwisho akafika pale. Ama wale dada zetu wanaojipanga barabarani, ule uhodari ule wa kujipanga, si unaona kwamba ni kazi kubwa sana? Yani anawezaje? Ndugu zake wanaweza kupita, watu wanaomfahamu wanaweza kupita, anawezaje kukaa akajiuza? Si hatua kubwa sana? Lakini kabla ya kufika pale ilianza kidogo kidogo. Ilianza tangu shule, anatembea na wanaume wawili watatu, ikaja mtaani, ikaja call, wanafanya call, anakuja, ndio mpaka imefika pale. Kwa hiyo hata hivi inavyokwenda hivi, unaona sasa hivi tunaanza vichupi vya baharini na baasi, swimming costume inasogea kidogo, inakwenda kidogo hivyo, inakwenda kidogo hivyo, inakwenda kidogo mpaka inafika sehemu ambayo sio sawa. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kuangalia ndani ya vichwa vyetu kwanza, sio kukemea tu wasanii waache kupiga. Usiseme wasanii waache kupiga, sio dawa, kwa sababu wataangalia za kina Beyonce kule kwenye TV. Kwa hiyo inatakiwa tuanze kutibu akili zetu kwanza kwamba hiki si kitu kizuri na hakifai, kabla ya kufungia. Ukifungia wakati ni kitu watu bado wanataka, kitapitishwa kwa njia ya panya, tena kitapitishwa kwa bei kubwa zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho watu wanataka.
Tuongelee project za Jerusalem kwa kumalizia.
Yeah, tuna Kiu ya Kisasi ambayo sasa hivi iko katika application ya MPTV, tumeshaiweka. Mwisho wa mwezi unaokuja katikati tutafanya project kubwa sana ambayo tutakuja kuitangaza hapa, ambayo nimekuwa ni tatizo kubwa sana Tanzania, Single Mothers. Tutakuwa tamthilia kubwa Single Mothers, na tumefanya utafiti, tumegundua katika kila wanawake 10 kuna wanawake 5 ambao wanalea watoto peke yao. Namna wanavolea, namna wanavyokuza watoto mpaka wakawa wakubwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tuna tamthilia yao nzuri sana ambayo itapendwa. Kwenye upande wa filamu tutaingiza kupitia MPTV filamu yetu ambayo ilikuwa ni filamu yangu ya mwisho kama nilivyotangaza, ya Pata Potea, ambayo nimeshirikiana na Single Mtambalike. Lakini pia tuna filamu ya Chale Mvuvi ambayo ilikuwa ya muda mrefu, ilikuwa haijatoka, nayo itaingia. Kwa hiyo tuna project mbili za Single Mothers. Tuna project ya Single Mothers ambayo hatujaishoot, tutaishoot. Lakini mkononi tuna Patapotea ambayo sasa inamalizia kuingizwa sauti pamoja na Chale Mvuvi, lakini Kiu ya Kisasi bado inaendelea.
Yeah. Asante sana kwa muda wako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.